Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Kidizaini ni kama mshambuliaji wa zamani wa Liverpool Philippe Coutinho anaomba sapoti kutoka kwa mashabiki wa Liverpool kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa barani Ulaya kati ya FC Barcelona ambao watacheza dhidi ya Manchester United kwenye uwanja wa Old Trafford. Mimi naitwa Elias Solomon, mwenzangu ni Charles Abel. Tuko hapa kwa ajili ya kuletea tathmini ya michezo mikubwa itakayochezwa katikati ya wiki hii kwenye michuano hiyo ya ligi ya mabingwa barani humo. Kuna mchezo kati ya Tottenham Hotspur Chelsea dhidi ya Manchester City, Liverpool dhidi ya FC Porto, lakini mchezo mkubwa ambao wengi wanaotarajia ni kuona ukiwa na ushindani mkubwa ni kati ya Manchester United dhidi ya FC Barcelona. Tuanze na mchezo wa Spurs dhidi ya Manchester City. Tutegemee kuona mchezo wa namna gani?
Huu ni kwangu mimi ninaweza nikasema ndio mchezo mkubwa kuliko hata ule wa Barcelona na Manchester, yani kwa maana ya ubora wa uwanjani, kwa sababu Spurs ni timu ambayo inafanya vizuri kwa sasa kwenye ligi ya Uingereza, lakini pia hata Manchester City ni timu ambayo inafanya vizuri, na ukumbuke kwamba Tottenham wanaingia kwenye hatua hii wakiwa wametoka kuitoa timu ngumu ya Borussia Dortmund kwenye hatua ya ligi ya mabingwa kwenye hatua iliyopita. Kwa hiyo huu ni mchezo mgumu, na ukiangalia ni hawa watu tayari wameshakutana katika ligi kuu ya Uingereza na Spurs kwenye ligi kuu ya Uingereza ndoto za ubingwa ameshapoteza. Kwa hiyo kikubwa ambacho kiko mbele yake sasa hivi ni kupambana kumaliza katika nafasi ya 4 ambayo yenyewe inayo imekaa kimashaka. Kwa hiyo kufika mbali kwenye michuano ya ligi ya mabingwa Ulaya kwake ni mafanikio makubwa. Kwa hiyo ile kiu pengine inaweza ikawafanya Spurs morali yao na hamasa yao iwe juu katika mchezo wa leo. Wanakutana na Man City ambayo pia ina ubora wa hali ya juu, inapambana na Liverpool katika kugombea ubingwa wa ligi kuu ya Uingereza. Kwa hiyo ni mechi ambayo binafsi naamini itakuwa na ufundi wa hali ya juu kwa sababu ni timu ambazo zote nguvu yao kubwa inatengenezwa kwenye safu ya kiungo. Upande wa Spurs muhimili wao upo katika safu ya kiungo na upande wa Manchester City nguvu yao ipo kwenye upande wa kiungo. Kwa hiyo timu ambayo binafsi naamini itaweza kukamata dimba na kushika sehemu ya kiungo itakuwa na nafasi kubwa ya kupata matokeo katika mechi hizo mbili, ingawa naipa nafasi kubwa Man City kusonga mbele katika hatua inayofuata.
Kwanza nyumbani kwa Tottenham.
Bahati nzuri wote ni Waingereza na Man City anafahamu vizuri uwanja wa kucheza katika uwanja wa Tottenham. Kwa hiyo si kitu kikubwa labda kusema labda Tottenham atapata faida kucheza nyumbani. Ni namna ambavyo yeye atatengeneza mbinu zake, kwa sababu wote Man City anafahamu utamaduni wa Tottenham, anafahamu utamaduni wa Uingereza, mashabiki wao ukoje. Kwa hiyo hana pressure kubwa kusema kwamba labda nje ya uwanja itamsababishia kupata wakati mgumu, kwa sababu tofauti labda ingekuwa labda timu kutoka nje ya England.
Tuhamie kwenye mchezo wa FC Porto Liverpool.
Ni mchezo wa upande mmoja kwa sababu FC Porto haijawa na ubora wa kiasi hicho kipindi hichi kulinganisha na Liverpool ambao tayari wana faida ya kucheza fainali ya ligi ya mabingwa msimu uliopita, na ule moto wao bado tunaona unaendelea kuwa nao, na wana wachezaji wa daraja la juu kulinganisha na FC Porto ambayo ni miaka takriban 8 iliyopita ndio walikuwa katika ubora wa hali ya juu. Kwa hiyo karata yangu kimsingi naipeleka kwa Liverpool kwa sababu kwanza wanafanya vizuri na wana wachezaji wa daraja la juu kulinganisha na Porto.
Tusubiri tuone mtazamaji wa MCL Digital kama matokeo yatakuwa hivyo, kama Chazi atawachanisha watu mikeka yao ama la. Mimi ni Elias Solomon kwa niaba ya mwenzangu ni MCL Digital.
Subscribe MCL Digital.